Tusalie hapo hapo katika sekta ya usafirishaji, lakini sasa ni usafiri wa nchi kavu. Serikali imezindua mafunzo ya madereva wa mradi wa mabasi yaendayo haraka DART, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mradi huo wa kwanza katika nchi za Afrika Mashariki wenye lengo la kukabiliana na tatizo la msongamano wa magari. Tanzania inakuwa nchi ya pili kutekeleza mradi huo kwa nchi za Afrika baada ya Afrika ya Kusini, na kwamba mradi huo unatarajiwa kuanza kutumika mapema mwezi ujao kwa kuwezesha abiria 450,000 hadi 500,000 kupata huduma ya usafiri kwa muda wa nusu saa kutoka maeneo ya Kimara hadi katikati ya jiji la Dar es Salaam. Mwandishi wetu Immaculate Kilulia kutoka Dar es Salaam ana taarifa ifuatayo.
Tanzania inakuwa nchi ya kwanza kutumia mfumo huo kwenye nchi za Afrika Mashariki, na kwamba kuanza kwa mfumo huo mapema mwezi ujao kutazifanya daladala zinazotoa huduma kwenye maeneo ya mradi huo kukoma ili kupisha utekelezaji wake. Tayari baadhi ya mabasi yamekwisha wasili kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa madereva watakaotoa huduma katika mabasi hayo bila kuwepo makondakta na wapiga debe.
Mabasi yetu hayo tutakuwa tuna uwezo wa kuwaona abiria wetu wakiwa katika mabasi, kituo cha kuyaongozea hayo mabasi. Kwa hiyo kama dereva utakuwa unatukana, tutakuwa tunakuona. Kama kuna abiria atakuwa anasumbua abiria wenzake, atakuwa anaonekana bila kuwa na mtu humo ndani. Kwa hiyo ni vizuri tukajifundisha ustaarabu katika kipindi hiki cha mpito, ili baadaye ukalalamika kwamba nimefukuzwa kazi bila sababu yoyote, kwa sababu ushahidi wa wewe kwamba kazi imekushinda utakuwa unapatikana kupitia waongoza mabasi hayo ambao watakuwa wanaona safari zote.
Hata hivyo, madereva wa magari mengine wanatakiwa kuwa makini zaidi kwa kuzingatia matumizi salama ya barabara wakati wa utekelezaji.
Hii msifanye nao mchezo, lazima tufate alama zile traffic lights ikwambia simama, kwa maana yake ni kwamba basi hili linakaribia, utagongwa. Usipofanya hivyo tutaleta ajali nyingi sana. Nawaomba sana madereva wa jiji la Dar es Salaam na wale wengine watakao wanaokuja kutoka mikoani tuzingatie alama zilizowekwa, lakini vile vile kuzingatia zile traffic lights zitakazokuwa zinaongoza mabasi haya. Unajua hili basi likikugonga pale ni sawa sawa unapogongwa na treni, wewe ndio unaambiwa umeigonga kwa sababu umeingia kwenye barabara yake. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima muwe makini sana.
Wananchi nao wanazungumziaje mradi huo?
Utakuwa unaondoa kero kwa wananchi, kwa sababu wananchi wakipanda madaladala tunaona vurugu za madaladala, matusi nini. Kwa hiyo ukiwa na kadi yako ukaenda pale kwenye kituo ukatumbukiza kadi yako ukaingia na kuondoka, ni nzuri zaidi kuliko kukaa kupanda daladala huku unatukanwa.
Asilimia kama 50 utakuwa umesaidia kusolve tatizo la jams na as a result kwamba utaongeza development, lakini kwa namna moja ama nyingine mradi bado hautoshi. Kuna uwezekano wa kuweka flyovers kama 4 au 5 sehemu ambazo kunaleta jam kubwa sana, ikiwa pamoja hapa na mataa.
Barabara hii ni nyembamba, basi likiharibika njiani, ina maana safari ya kwenda Kariakoo itakufa kwa wakati huo mpaka hadi lije litolewe. Kwa mradi ni mzuri, tatizo ni barabara tu.
Mafunzo ya madereva hao yanatekelezwa chini ya elimu ya mafunzo ya ufundi stadi VETA na wataalamu kutoka nchini China, ambapo kwa sasa kuna jumla ya madereva 149 huku mahitaji yakiwa madereva 330 baada ya kufanya usaili wa maombi 950 ya udereva. Immaculate Kilulia, Star TV, Dar es Salaam.